Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni furaha yangu kuweza kuungana nawe wiki hii. Kama ilivyo ada, tupate vidokezo. Mtu mmoja zaidi afariki baada ya wengine kuchomeka hadi kufa walipokuwa wakifyonza mafuta kwenye ajali ya trela.
No money at all has come from the national government to provide salaries for the people at Mombasa.
Hali inaendelea kuwa mbaya zaidi katika baadhi ya hospitali za humu nchini, huku mvutano wa malipo ya wauguzi ukiendelea.
Portfolio tumempatia imemshinda.
Gavana wa Machakos amvua mamlaka naibu wake ya usimamizi wa sekta ya mawasiliano na leba, huku mvutano kati yao ukichacha. Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Idadi ya wale waliofariki katika ajali ya barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret baada ya kufyonza mafuta imefika watu 7, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Eldama Ravine. Familia nyingi zinaomboleza baada ya kupokea habari za kufariki kwa jamaa zao. Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Joan Korir, mama wa watoto watatu, ni mwingi wa mawazo. Japo anajipurukusha na shughuli za nyumbani, ana majonzi tele ya mumewe Eric Korir, mmoja wa wale walioitwa kuteka mafuta yaliyomwagika baada ya ajali ya eneo la Kamara, barabara kuu ya Nakuru Eldoret.
Ameambia wacha niende niangalie. Amefungulia mimi nyumba akaenda. Kasikia saa 6 alichomeka.
Si yeye tu, familia ya kijana Victor Kipkoech mwenye umri wa miaka 18 inaomboleza kwa kumpoteza kijana huyo wa shule ya upili ya Kipsinendet aliyetoka kwenda kula chakula cha mchana na kutorudi tena.
Tumetafuta mpaka sasa, hata watu iko msituni hatujamuona. Tumeenda moshari, tumeona hiyo maiti inaonekana pengine iko pale, lakini sura sijui.
Katika wodi ya hospitali ya wilaya ya Eldama Ravine, majeruhi wangali wanauguza majeraha, majeraha yatakayoacha kovu zitakazokumbusha kutothubutu kufyonza mafuta hata kama ni ya bure.
Kama tu mashetani iliniingilia ndio nikakimbia huko, na marafiki wa baba wanasema tukimbie sijui nini, lakini naomba Mungu tu nikipona sitairudia kitendo kama hicho.
Vile watu walikuwa wanachota mafuta, kuna wenye walikuwa wanajaribu kutoa betri ya gari. Sa then all of a sudden hiyo moto ikaanza hapo hivi, ikachoma watu, ikalipuka. Tukaletwa, hata mi nikaguswa na moto mguu.
We are hoping to start discharging, especially let's say after 2 days, 2-3 days, we'll start discharging like, okay, the two who are not very, very extreme.
Kwa wale waliopoteza watu kwenye ajali hiyo, wana ombi moja tu.
Wakalenjin hupenda sisi kushika mtu ya nyumbani sana. Hatutarajii kwenda kushika kwa masa safari moja. Sasa ndio kitu tulikuwa tunabidi tunaomba serikali watusaidie, watufanyie TNA kusudi tupate media, hata kama itakuwa chifu ama namna gani, kusudi tukuje tuishike nyumbani.
Ndio ikawa madhumuni ya kikao hiki kilichoitwa na sekta husika kuzungumza na vijana kuhusu athari za kukaribia matrela ya mafuta kwa tamaa. Kufikia sasa watu 7 wamefariki. Saida Swaleh, KTN Leo.
Tangu mgomo uanze, wagonjwa 4 wamefariki katika hospitali kuu ya Mombasa ya Coast General. Hata hivyo, wakuu wa afya wanasema vifo hivyo havihusiani na mgomo. Licha ya mgomo huo, zaidi ya wagonjwa 300 wangali wamelazwa katika hospitali hiyo. Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, idara kadhaa muhimu hospitalini humo hazifanyi kazi.
Idara ya tiba ya meno, idara ya kutoa dawa yaani famasia ni miongoni tu mwa idara kuu muhimu ambazo hazitoi huduma katika hospitali kuu ya Mombasa, kwani madaktari wataalamu wamegoma.
Their doctors were not there. So if we get the interns, we can open up the dental department.
Tangu mgomo uanze, wagonjwa 4 wamefariki, lakini maafisa wanasema vifo vyao havikusababishwa na mgomo.
We are saying these three patients who have died were very sick patients in the hospitals.
The doctors boycotted, yes, but we have some doctors who are still coming here and the services are still going on, albeit at a slow mode.
Waliolazwa humu wako taabani, akiwemo mvulana Islam mwenye umri wa siku 3 ambaye tangu azaliwe anapitisha kinyesi kupitia mdomo baada ya kubainika kuwa amezibika tundu la haja kuu. Japo upasuaji wake umecheleweshwa, hii leo wakuu wa afya wameanza kumhudumia.
This baby actually came in the late afternoon. The surgeons were already in theater, so they saw the patient a bit later. And today we are arranging to take the baby to theater.
Zaidi ya wagonjwa 300 wangali wamelazwa ndani ya wadi kwenye hospitali hii licha ya mgomo uliopo, na idadi ya wagonjwa wapya wanaoingizwa kwenye wadi imepungua, kwani kila siku takriban wagonjwa 50 walikuwa wakiingizwa, lakini kufikia leo idadi ya wagonjwa wapya ni wawili au ikizidi watatu. Lakini hata Daktari Shikeli anaposema wamekubaliana na wahudumu wa afya kuacha mgomo, tatizo kuu lingalipo. Vifaa na dawa muhimu zimepungua katika hospitali, wahudumu hawajalipwa mishahara inavyohitajika. Serikali ya kaunti inasema haijapokea hela kutoka kwa serikali kuu.
So far, Mombasa County has not received any money from the national government, including the conditional grant, which was supposed to come for the first few months. So no money at all has come from the national government to provide salaries for the people at Mombasa. What you should understand is that it's not only the people who work in the health sector who've not been paid. Nobody who works for Mombasa County has been paid, including the governor himself.
Control budget has got, if you like, some instruments which she can use for counties which are not performing functions that they're supposed to. So we shall be liaising with the control budget, with the Auditor General, because some of these issues relate to audit and efficiency of operations. And if necessary, certain sanctions can be introduced by the control budget.
John Juma, KTN, Mombasa.
Waziri wa Afya James Macharia amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya afya kutoa maelezo ya fedha alizotenga katika bajeti yake za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Wizara ya Afya ilitenga shilingi milioni 660 kukabiliana na Ebola, huku wasiwasi ukiendelea kutanda hasa baada ya safari za ndege kutoka Afrika Magharibi kusitishwa.
Kufuatia madai ya wagonjwa wa Ebola kupatikana humu nchini, Wizara ya Afya imekanusha madai ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta. Wagonjwa hao wanne walilazwa baada ya kushukiwa kuugua maradhi hayo. Waziri James Macharia amesisitiza kwamba uchunguzi uliofanyiwa wanne hao ulionyesha hawana virusi vya Ebola.
We continue with our process of ensuring that the screening is done, the assessment is done. So those of you who travel, please be sure that indeed everything which needs to be done has been done.
Haya yanajiri muda mchache tu kabla ya kamati ya bunge kuhusu afya kumtaka Waziri Macharia kufika mbele yake kutoa maelezo ya jinsi serikali inakabiliana na matatizo ya ugonjwa huo. Aidha, Waziri Macharia alitoa mikakati ya kukabiliana na jinamizi hilo, hasa kwa kuunda kamati maalum itakayoshughulikia masala ya maambukizi.
Why are you asking this amount of money, and whether this amount of money is guided by proper budgetary request?
In fact, you see, for a country like Kenya, this is nothing. Let me tell you, for example, Nigeria, their plan is equivalent of 30 billion Kenya shillings. That's what they put together. Because Ebola is a monster.
Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa maradhi hayo hayajasambaa nchini na kuwataka kuwa na subra. Mojawapo ya mikakati hiyo ni shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha rasmi safari zake kuelekea magharibi mwa Afrika kuanzia hapo kesho.
Are they going to cater for the losses, or are they going to have a budgetary provision for the losses KQ is likely to incur?
The financial impact of the entire country, we shall become a basket case.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika masuala ya siasa sasa, gavana wa Machakos Alfred Mutua amemvua wadhifa wa waziri naibu wa gavana Bernard Kiala katika wizara ya wafanyikazi, mawasiliano na maendeleo katika kaunti hiyo. Kuvuliwa kwa wadhifa huo kumepanua nyufa za uhasama baina ya baraza la mawaziri na afisi ya naibu wa kaunti katika utendakazi wake kwa wananchi. Ali Manzu ana maelezo zaidi.
Siku chache baada ya bunge la seneti kumwondolea lalama za madai ya udhaifu katika utendakazi wake katika kaunti ya Machakos na badala yake kumruhusu naibu wa gavana Bernard Kiala kuendelea na majukumu yake, inaonekana baraza la mawaziri wa kaunti hiyo hawataki ushirikiano wake. Hii ni baada ya kukamilisha kikao cha mawaziri hao pamoja na wawakilishi 42 wa wadi mbalimbali ambao chini ya uongozi wa gavana Alfred Mutua waliamua kumvua mamlaka ya waziri naibu huyo wa gavana.
We respect the Senate and will uphold the decision by the Senate on the impeachment process of the Deputy Governor of Machakos, Honorable Bernard Kiala. And because he's been unable to do these duties, we don't want him to continue suffering with these portfolios. As a result, I have today removed the heavy burden of a portfolio responsibility from him, and therefore he will only remain as the Deputy Governor of Machakos without portfolio.
Ni hali ambayo inaonekana kumnyima fursa ya kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo, huku pia gavana Mutua akionekana kuchukua udhibiti wa utendakazi wa naibu wake.
Madeputy governor wengine katika nchi wapewe portfolio. Sisi kwa sababu ameshindwa na hiyo, tumemwondolea portfolio, nitakuwa nikimpatia kazi ya kufanya. Atakuwa na assign duties. Atakuwa ananisaidia kwa kazi kila asubuhi, kila wiki nampatia kazi ya kufanya bila kusumbuliwa na portfolio, kwa sababu portfolio tumempatia imemshinda.
Serikali ya kaunti ya Machakos pia ilifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, ambapo nafasi iliyohudumiwa na naibu huyo wa gavana ya Wizara ya Mawasiliano, Wafanyikazi na Maendeleo ikikabidhiwa waziri mpya Larry Wambua. Juhudi zetu za kuwasiliana na naibu wa gavana Bernard Kiala kupata hisia zake ziligonga mwamba, kwani simu yake haikujibiwa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia. Kwanza tupate kamusi ya leo, kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno uhonywaji. Uhonywaji ni ulaji wa vitu vizuri bila kuvigharamia. Mfano katika sentensi: tabia yake ya uhonywaji ilimfanya atorokwe na marafiki zake wa karibu.
Karibu tena. Baraza la magavana limezindua jumla ya hoja 10 watakazozitumia katika azimio lao la kuandaliwa kwa kura ya maoni. Mojawapo ya hoja hizo ni kuongezwa kwa mgao wa mapato ya taifa hadi 43%, bunge la seneti kupewa nguvu zaidi, pamoja na wawakilishi wa kaunti kupewa madaraka sawia na wabunge. Lakini kama mwanahabari wetu Francis Mtalaki anavyoripoti, kizingiti kikuu sasa kipo mikononi mwa wabunge wa kaunti watakaotoa kauli yao mwishoni mwa juma hili.
Ambaye pia ni Reverend.
Walipozindua kamati ya wajumbe 15, bila shaka ndio mkoko ulikuwa unaalika maua. Sasa magavana na naibu wao wanaonekana kuendeleza safari ya kuandaa kura ya maamuzi kwa kuitisha kikao na uongozi wa serikali za kaunti. Mara hii ilikuwa ni kuwarai kuunga mkono hoja 10 ili kuvuka mto wa kuandaliwa kwa kura ya maoni.
It is not a governor's referendum. It has got nothing to do with Isaac Ruto, has nothing to do with Peter Munya, has nothing to do with these governors who are seated here or these ones here. It is about Kenya. It is about all of us.
Baadhi ya hoja hizo ni kuongezwa kwa mgao wa mapato ya taifa kutoka asilimia 15 hadi 43, bunge la seneti kupewa nguvu zaidi katika masuala ya ugatuzi, wawakilishi wa kaunti kupewa madaraka sawa na wabunge, kuwepo kwa gazeti la serikali la kaunti, kuundwa kwa kipengee kitakachotoa fursa kwa wakuu wa kaunti kupokea mikopo, pamoja na sheria ya kuwatimua magavana na naibu wao kuwa sawa na ile ya wabunge. Ingawaje magavana wamependekeza bunge la seneti kupewa nguvu zaidi, hawajachelea kuwasuta kwa masaibu yanayowakumba.
We shall have our forum so that we can discuss the issues.
Ndio msukosuko ambao umeacha magavana katika njia panda. Kwa sasa kinachosubiriwa ni vipi wabunge wa kaunti watakavyocheza zeze hii ya kura ya maoni. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 10 anauguza majeraha baada ya mamake kumwadhibu. Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Nyarugumo kaunti ya Nyeri wamelalamikia uharibifu wa mashamba yao unaosababishwa na wanyama pori. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
11 anauguza majeraha huko Kitengela baada ya mamake kudaiwa kumpiga mara kadhaa kwa kigezo cha kumwadhibu. Inadaiwa kuwa mama huyo amekuwa na mazoea ya kumwadhibu mtoto huyo, ishara kamili ikidhihirika na alama alizonazo mwilini msichana huyo. Aidha, majirani wanadai kuwa mtoto huyo hufungiwa nyumbani peke yake na hata amelazimika kuacha shule. Majirani waliripoti kesi hiyo kwa polisi na sasa polisi wanatarajiwa kuanzisha uchunguzi. Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Nyarungumo katika kaunti ya Nyeri wameandamana kulalamikia wanachokitaja kuwa mazoea ya wanyamapori kuvamia mashamba yao. Eneo hilo linapakana na mbuga ya wanyama ya Aberdares na inadaiwa kuwa wanyamapori huruka ua lililowekwa na kuingia katika makazi ya watu. Ni hivi majuzi tu ambapo mtoto wa nyati alipatikana akirandaranda katika maeneo wanamoishi watu na kuwavutia watu wengi waliokuja na mapanga wakikusudia kumfanya kitoweo mnyama huyo. Wycliffe Siko, KTN Leo.
Mbio za Mwea Classic Marathon zimezinduliwa rasmi hii leo. Mbio hizo zitashuhudia washiriki wakimenyana katika kilomita 21 na kilomita 10 huku kukiwa na kitengo maalum cha wenyeji kutoka eneo la Mwea. Madhumuni ya mbio hizo ni kusaidia wakazi wa eneo hilo katika ujenzi wa vyuo, hali kadhalika kulipia karo watoto wasiojiweza.
Compete for the passion that you have, compete while exhibiting the values that there are in sports, and compete while understanding as a human being also you need to sustain yourself.
We have prices for them for the local category to compete against the athletes who will come from other parts of the country. So we have a 21-kilometer route and a 10-kilometer route, and the route has been certified by the AK.
We really appreciate what you are doing as a committee and the steering team ya kuweza kuhakikisha Mwea Marathon imefanyika every other year, na ambaye ni jambo la muhimu sana kuweza kuhimiza vijana kuepukana na yale mambo ambayo yanapotosha.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.